Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Kwema kabisa. Mimi Yanga Afrika.
Young Africans. Bwana, Yanga bwana amefika kule Algeria. Ramovic amesema kwamba katika gazeti la Nipashe kitu ambacho kimeandikwa ni kwamba amesema hakubali tena fedheha. Hebu niambie kwa mtazamo wako, MC Alger mnakwenda kuwaadhibu wale mabwana? Si haba, wana kikosi cha hatari kweli kweli.
Sawa sawa. Sababu yani hata jiografia kwanza inawalinda wao. Yani tukitaka tuongee sasa mpira wa kweli, tusipende kuongea shoti. Tunaangalia wenzetu. Algeria ni taifa liko juu sana. Ukiangalia ni sisi, sababu mataji yapo pale. Makombe aina mbalimbali pale yashawahi kufika, ambayo taifa letu sisi hata kombe moja la CAF halijawahi kufika. Kwa hiyo kwa Algeria itakuwa mechi, yani itakuwa sio kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Na hata SM Alger tulivyocheza nao hapa, walivyotufunga hapa 2-1. Kwa maana mechi ya kwao tulipata matokeo, lakini wao mechi walishaimaliza nyumbani. Kwa maana hiyo walikuwa na defense tu na walifanikiwa, mechi ikaisha hivyo hivyo. Matokeo yake wao wakawa mabingwa. Umeshaelewa? Sasa na sasa hivi tunaenda kukutana nao tena, ambao na sisi wanatufahamu, na hata kama hivyo Benchika umemtaja kaongeza nguvu vile vile, ni taifa lake. Kwa hiyo atawasaidia tu. Umesha tofauti na sisi tunaweza hapa kwetu tusimtafute hata kocha mzawa akatuambia 1 2 3 au yani utaifa sometime tunachanganyaga sana hii Simba na Yanga tukaangaliana sana, lakini wenzetu inapofikia hatua kama hiyo wanaangalia nani alitupa kitu fulani, je, atatujazia nini hawa watu walicheza nao? Ndio maana wamemvuta yule. Kwa maana hiyo atawasaidia, yeye anatujua sisi. Kwa hiyo mechi zitakuwa ngumu sana. Yani kwanza wa Algeria kama wa Algeria wakiangalia mara timu mbili zimekuja pale kutokea Tanzania, nchi nzima yote inastuka. Kwanza watuchukulii si kirahisi, maana yani tulishawahi kuvusha timu mbili robo finali, ni Tanzania peke yake ilivusha timu mbili msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Sasa wale wanatupokeaje sisi? Itakuwa sio kazi rahisi kwa Algeria. Yeah.
Bwana.